Nguvu jina lako Baba.
Wow. Hallelujah.
Lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako Baba.
I'm finally here. What a blessing to be here.
Lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako,
Sorry for keeping you waiting. Karibuni, karibuni, karibuni kwenye saa ya darasa. Mbali na changamoto ya mtandao na nini, lakini tupo tena. Karibuni sana. Karibuni, karibuni. Endelea kutag watu. Yes, endelea kutag watu, wakaribishe, waalike, waalike marafiki, ndugu na jamaa kwenye session ya leo. Itakuwa baraka sana. Yes. Karibuni.
Ponya watoto wako Baba, ponya watoto wako, mkono wako.
Karibuni sana kwa session ya usiku wa leo itakayokuwa baraka kabisa.
Na nguvu zako ziko dunia yote, walemavu hutembea.
Karibuni kwa session ya leo itakayokuwa baraka kabisa. Amen.
Na nguvu zako ziko dunia yote, na magonjwa yanapona.
Kuzi dunia yote na magonjwa yanapona.
Pale msalabani uliposulubiwa, ulibeba magonjwa yote.
Tunaenda kuanza session sasa. Nataka nimshukuru Mungu as we begin.
Na damu yako iko nguvu Bwana, ndani ya jina na damu yako.
As we begin. Amen. Let's pray. Father, I thank you. I give you praise and glory and honor for being so loving. Asante kwa usiku wa leo tunapoenda kuangalia maneno yako. Nipe ujumbe ambao ni mwepesi kwa kila akili na kila ufahamu kuweza kuelewa na kusaidika katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante kwa neema yako, asante kwa upendo wako. Kwa jina la Yesu. Mruhusu Roho wako Mtakatifu atufundishe usiku wa leo ili tupate faida. Kwa jina la Yesu nimeomba. Amen. Leo tunaenda kuzungumza jinsi ya kukabili uchungu au maumivu ya msiba au huzuni ya msiba. Jinsi gani ya kukabili huzuni inayotokana na msiba. Jinsi gani ya kukabili huzuni, maana hii ni changamoto kubwa sana ambayo watu wengi wanayo, na watu wengi sana wanashindwa kuelewa jinsi gani ya kukabiliana na mambo kama haya ambayo ni ya kawaida sana kwenye maisha yetu. We must talk about it, lazima tuzungumze kwa sababu yanatokea kila siku na yanatugusa na yanatuhusu na hatuna jinsi ya kuavoid kwa sababu ilishaandikwa, umetoka mavumbini utarudi mavumbini. So mwanadamu au kiumbe hai ana tabia kuu kadhaa. Anazaliwa, anakuwa, anakufa. Mwanadamu aliyezaliwa au kiumbe hai, tabia kuu za kiumbe hai ni kuzaliwa, kukua, kufa. Hiyo pia ni tabia mojawapo ya kiumbe hai. Yaani kwa sababu uko hai, basi lazima utarajie kwamba one day Uhai wako utaondoka au pumzi yako itakata, hautaendelea kuwa hai milele. So ni muhimu sana kujiandaa, kujipanga, kuishi ukitambua ya kwamba sitaishi milele. Kwa hivyo unaposikia habari ya mauti sio kitu cha kuogopa, au msiba, ni mambo ya kawaida sana. Ni mambo ya kawaida sana. Ya Elizabeth anasema nimechelewa, nimechelewa. Well, kunakuwa na changamoto za mtandao kwa sababu similiki kampuni ya simu bado, na mpaka Mungu atakaponipa kampuni ya kwangu naweza kuamua mtandao uweje, au nitakapokuwa na vifaa vizuri zaidi vya gharama ambavyo vinaweza vikanisaidia kwenda live bila usumbufu wa kutegemea mtandao na nini, nitakuwa on time. But najitahidi sana hata kuweza kuwepo kwenye session kila siku. Fahamu kwamba ni sacrifice, hasa kwa mtu kama mimi ambaye nina majukumu mengi na bado naweza kuwepo hewani daily. It's one of the sacrifice. Huu ni muda ambao natakiwa kuwa nimepumzika, lakini I'm still here talking to you, na bado baada ya hapa nisome, baada ya hapo niombe, nijiandae, kesho na ibada na watu wa counseling na nini. So it's a sacrifice. Kwa hivyo uwe unatuombea, usiwe mwepesi wa kulaumu na kunungunika, lakini kuwa mtu wa kumwombea mtumishi wa Mungu. Yes. God bless you. Tuendelee. Nitasoma andiko leo kwenye kitabu cha Ayubu. Ayubu sura ya 14 mstari wa kwanza. Ayubu sura ya 14 mstari kuanzia wa kwanza na wa pili. Anasema Ayubu sura ya 14 mstari wa kwanza na wa pili. Anasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Nasema yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Kabla sijaenda kwenye uchambuzi wa ile andiko, nataka nikuonyeshe story moja hapa muhimu sana ambayo itakusaidia kutokumnung'unikia Mungu panapotokea huzuni na misiba. Hii story itakusaidia sana, maana watu wengi sana wanapoondokewa na wapendwa wao, aidha ni baba au ni mama au mpenzi wako au mtoto wako, wengi sana wana breakdown na wanashindwa kurudi tena. Yani baada ya ile huzuni na yale maumivu wanashindwa kuhandle. Mwingine kama alikuwa anatumika kanisani, anamtumikia Mungu, alikuwa anafanya kazi, anaacha. Yani mara nyingi huzuni inawabeba, wanaondoka mazima, hawarudi tena. Na wengine pia anakaa kwenye huzuni na maumivu hayo mpaka anafika mahali naye anaanza kuumwa, na usipochunguza baada ya muda naye pia anaondoka. Lakini pia watu wengi sana huwa wanamlaumu Mungu, wanamlaumu Mungu sana, wanamlaumu Mungu sana. Lakini Mungu alipomuumba mwanadamu akamweka bustani ya Eden. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 16 na 17. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 16 na 17, nasema Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula. Mstari wa 17, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Anamuonya kwamba katika vyote ambavyo nimekupa kutumia ndani ya bustani hii, matunda haya usiguse, kwa sababu ukigusa utakufa. Na mimi sina mpango ufe, ndio maana nasema haya usiyaguse. Lakini mwanadamu, ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3, anakuja anachukua yale matunda anayala, na baada ya kuyala akawa ameingia kwenye changamoto ya kufa, ndipo akafungulia mlango wa mauti. Kwa hivyo mauti haikuwa mpango wa Mungu tangu mwanzo, wala haikuwa kwenye kusudi. Mungu alituumba kwa mfano na sura yake. Mfano wa Mungu mmojawapo ni kwamba Mungu hafi, hana mwanzo, hana mwisho, anaishi milele. Ndio maana hata sisi pia roho zetu hazina mwanzo, hazina kifo, zinaishi milele. Baada tu ya kuumbwa, you stay forever. Ila miili yetu iliyobeba zile roho, miili iliyobeba roho sio ya milele. Baada ya Adamu kukosea na kula tunda iliyozuiwa kula, akawa amefungulia mlango wa mauti. So kifo sio mpango wa Mungu, wala kifo hakikuwepo kwenye makusudi ambayo Mungu alimuumbia mwanadamu. Mungu alimuumba mwanadamu aishi milele, aishi na kutawala. That was the plan, the original plan of God. Now, mwanadamu ana consist vitu vitatu. Ana mwili, ana nafsi na ana roho. Mwanzo hiyo sura ya 2 mstari wa 7 inasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. So ndani ya mwanadamu kuna roho ambayo ni pumzi ya uhai ya Mungu, alafu kuna mwili ambayo ni container iliyobeba ile roho, alafu kuna nafsi, ni sehemu ya mind au utashi au ufahamu au ndio akili. Sasa wengine wanaita moyo, lakini anaposema moyo katika kama nafsi hamaanishi hichi kinachodunda hapa mkono wa kushoto, chini ya upande wa kifua, mkono wa kushoto. Hii ni pampu ya damu. Huu sio moyo. Hii ni pampu ya damu, sio nafsi. Nafsi ni utashi, ndipo kwenye akili, ndipo ambapo panasikia maumivu, ndipo ambapo panasikia huzuni kwenye nafsi, uwezo wa kufikiri, the mind. Kwa sababu ya jinsi ambavyo akili yako inakuwa programmed, ndivyo your mind, nafsi yako inaweza ikasikia uchungu na huzuni. Huzuni inakaa kwenye ufahamu. Huzuni inakaa kwenye ufahamu. Hapo ndio penye moyo. Moyo wa mwanadamu ni nafsi. Nafsi ndio moyo wake. Nafsi, nafsi, nafsi. So wewe una roho, wewe una mwili, wewe una nafsi. Na unapokuwa hai, kinachokusababisha kumove toka sehemu moja kwenda nyingine ni roho yako iliyomo ndani, ambayo roho ikiwepo, hata nafsi yako inafanya kazi, hata mwili wako unafanya kazi. Lakini roho inapoondoka, kila kitu ndani ya mwili wako kinakoma. Lakini roho inapoondoka haimaanishi kwamba ndio umepotea mazima, haimaanishi kwamba that is the end. No, kwa sababu wewe ulitokea rohoni na utarudi rohoni. Mwili wako una mwanzo na una mwisho. Roho yako ina mwanzo na inakaa milele. Mtu anapokufa ni roho yake ndio inatoka. Mtu anapokufa ni roho yake ndio inayotoka, lakini mwili unabaki. Ndio maana hata kwenye msiba utasikia wanasema mwili wa marehemu utasafirishwa kwenda kuzikwa Moshi. Marehemu ameacha mke na watoto watano. Marehemu ameacha mke na watoto watano. Mwili wa marehemu utasafirishwa kwenda kuzikwa mahali fulani. So yule marehemu ndio aliyeondoka, ndio ile roho ambayo imetoka, lakini mwili wake umebaki. Tunachoenda, ndio maana anasema tunaenda kuaga mwili. Saa ya kuaga mwili, mwili utabebwa kuelekea makaburini. Mwili, mwili, mwili. Hawamuongelei marehemu tena. Wakimwongelea marehemu wanasema alikuwa mtu mzuri, alikuwa na upendo, alikuwa mcheshi. Mwili wake upo. Kwa nini unasema alikuwa? Kwa sababu yeye ameondoka. Huyu mwili ni container inayombeba. Mwili ni container inayombeba. Ingawa wanadamu tunasumbukia sana mwili na kusahau kusumbukia Roho ambayo inaishi milele. Mwili huu una mwisho wake, na kila mtu aliyezaliwa, tangu siku unazaliwa, maana yake unaanza ku count down miaka yako. Ni kama stopwatch. Unapotega stopwatch dakika 45 inaanza kuhesabu kuanzia 45 kurudi chini. Haihesabu 45 kwenda juu, 46, 47, no. Ukiset 45 inaanza kuhesabu 45 kurudi chini. Kwa hiyo kila siku unapoamka asubuhi unapunguza idadi ya siku za maisha yako ambazo ulipangiwa kuishi duniani. Hauziongezi, ila unazipunguza. Kwa hiyo kama ulipangwa kuishi miaka 70, kama leo una miaka 55, maana yake umesaza miaka mingapi? 15. Na unaposherekea mwaka mpya wa maisha yako, unaposherekea birthday yako, maana yake unazidi kupunguza kwenye ile hourglass ya maisha yako, kwenye zile siku ambazo umesaliwa kuishi nazo. Ndio maana tunaambiwa kuweni tayari wakati unaofaa na wakati usiofaa, kwa sababu pili, hamjui siku wala saa. Siri ya kuondoka katika mwili ni Mungu peke yake anaifahamu. Mwanadamu angekuwa anaijua, angeishi kwa umakini sana. So kama Mungu amekuacha kuwa hai, ni muda wa kutengeneza maisha yako. Ni muda wa kutengeneza maisha yako. Ufahamu ya kwamba kila siku unapunguza siku zako za kuishi. Ndio maana kama Mungu amekupa kazi ya kufanya, kuna kitu amekusemesha kufanya, kikimbize, kitengeneze, ili ulitumikie kusudi la Mungu katika siku zako. Hata ukija kulala, hata ukija kupumzika, iwe kweli umemaliza kazi ambayo Mungu alikuumbia kuweza kuitimiza. Kwa sababu lazima kama ni mwanadamu utakufa siku moja. Lakini sasa kuna mauti ya aina mbili. Kuna mauti ya kulala na kuna mauti ya kufa. Nitakuelezea hao. Mauti ya kulala ni ya mtu ambaye anajua anakoelekea. Mtakatifu, mcha Mungu, mtu ambaye ni maisha yake ameyaweka sawasawa na Kristo. Mtu ambaye amemkiri Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Maana katika mitume wote na manabii wote na dini zote na imani zote, ni Yesu peke yake ambaye alisema naenda kuandalia makao, kisha nitarudi niwachukueni. Na anasema mimi niendako mwaijua njia. Na Filipo akamuuliza, hatujui uendako, tunaijuaje njia? Akasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba, au mtu hawezi kumuona Mungu isipokuwa kupitia Yesu Kristo. So ukitengeneza maisha yako na kumwamini Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, hata unapokufa wewe haufi, ila unalala. Kwa sababu unalala tu, unaamkia sehemu nyingine, sehemu ambayo ni bora, ambayo haina majonzi, ambayo haina huzuni, ambayo haina maumivu, ambayo haina mateso. Unaamkia sehemu iliyo bora. Lakini mtu ambaye hana Kristo, hana Mungu, hana chochote kwenye maisha yake, anapokufa amekufa, kwa sababu ni kama amepotea tayari, anaingia kwenye moto wa milele. That is dangerous. So ukiwa hai ndipo unapotengeneza maisha yako. Hautatengeneza maisha yako baada ya kufa. Biblia inasema baada ya kufa ni hukumu, hakuna mjadala. Kitabu cha Warumi sura ya 6 mstari wa 23 nasema mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. So kama unaishi maisha ya dhambi, lazima utapata ijara yako ambayo ni mauti. Lakini kama unaishi maisha ya kumpendeza Mungu, pamoja na changamoto, pamoja na makosa na imperfections, lakini moyo wako umedhamiria kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, unajitengenezea maisha bora baada ya kufa. So katika mwili huu tunaishi kwa limit, miaka 80, miaka 90, miaka 70, miaka 50, 45, depends na Mungu amekupangia muda gani. Lakini ukishahama katika mwili, roho yako ikatoka, unaingia kwenye umilele. You sleep from time to eternity. Unalala kutoka kwenye muda kuingia kwenye umilele.
Kwa hivyo kule unakoelekea ni bora, ni salama kuliko hata hapa ulipo. Lakini wanadamu wengi sasa, kwa sababu tumeumbwa na Mungu akatutengenezea hali ya familia, hali ya kushirikiana, hali ya kupendana, hatupendi kuondoka. Hakuna mtu anayependa kufa. Hakuna mtu anayependa kufa. Ni kweli anasema open maji kwamba kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Ni kweli. Lakini sasa kufa ni faida kwa mtu ambaye anaishi maisha ya Kristo. Kama Paulo alivyokuwa anasema, sio mimi ninaishi bali Kristo ndani yangu. Sio mimi ninaishi bali Kristo ndani yangu. Huyu anaweza akasema kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Lakini kama unaishi maisha nje ya Kristo, kufa ni janga. Kufa ni janga. So nilitaka tu tuelewane hapo kwanza kabla sijaenda kuelezea sasa kwa habari ya jinsi ya kukabiliana na huzuni ya msiba. Namna gani unaweza kukabiliana na huzuni ya msiba? Twende kwenye somo sasa hapo. Namna gani unaweza kukabiliana na huzuni ya msiba? Tulianza kwa kusoma kitabu cha Ayubu sura ya 14, kitabu cha Ayubu sura ya 14 mstari wa kwanza na wa pili unaosema, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha ukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Huchanua kama ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. So andiko hili linatusaidia kuelewa ya kwamba mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake ni chache. Maana yake hata kama angeishi miaka mingapi bado ni michache. Kwa nini? Kwa sababu miaka anayoishi duniani akiwa hai hailinganishwi na miaka atakayoishi mbinguni kwenye umilele au motoni. Depends na wapi amejichagulia. So ukifahamu hili ya kwamba mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke miaka yake ni michache, hautashtuka unaposikia mtu amekufa, kwa sababu unajua kila siku anapoamka, anapovuta pumzi, anapunguza idadi ya namba ya siku zake za kuishi duniani. Kila kunapozama ukalala, kukacha ukaamka, maana yake umepunguza idadi ya miaka ambayo unapaswa kuishi duniani. Na kila mtu atakufa. Kila mtu aliye hai unayemwona leo atakufa. Miaka 200 kutoka leo, hata wewe unayenitazama hautakuwepo. Watakuwepo watu wengine kabisa. Yaani Mungu anafanya recycling kwa namna ya kitaalamu sana. Tunapungua. Ukiangalia mwaka 1885, mwaka 1885, wote waliokuwa hai mwaka huo hawapo leo. Watu wote waliokuwa hai mwaka 1885 leo hii 2019 hawapo. Hawapo. Wote walishakufa. Wote waliondoka. Walikuwepo wahubiri, walikuwepo waimbaji, walikuwepo manabii, walikuwepo mitume, walikuwepo majambazi, walikuwepo makahaba, walikuwepo watenda dhambi, walikuwepo mafundi viatu, watu wa kila namna. Mwaka 1885 walikuwepo, lakini leo hawapo tena. Watu waliopigana vita ya kwanza ya dunia penyewe ukianza kuwahesabu ni wachache, lakini wengi hawapo. Wengi hawapo. Watu ambao walizaliwa miaka ya 30 kurudi chini, mwaka 22, mwaka 19, mwaka 15, mwaka 1908 hawapo. They are all gone. Wote wameondoka. Wote wameondoka. Na jinsi ambavyo wanaondoka, Mungu anapunguza kwa staili yake. Hamwezi kuona kama mnaisha, ila tu mnashangaa mmebaki wachache. Kwa sababu anamchomoa huyu na miaka 70, anamchomoa huyu na miaka 80, Anakuja anachomoa huyu na miaka 20, aina anachomoa na miaka 40, anakuja anachomoa huyu na miaka 50. Kwa hiyo anaenda anapunguza mpaka kile kizazi kinaondoka kabisa, chote kinaisha. Alafu unakuta wakati huyu na Mungu ni mtaalamu. Wakati huyu anakufa, huyu ni mjamzito. Huyu anapata mtoto, anafurahi kutoka kamezaliwa leo. Kama ukiwa hospitali, ukikaa hospitali, hospitali kubwa, unashangaa wewe na mke wako mjamzito pale, umekaa nje, unasubiri yuko leba ajifungue, mara unasikia kule wodini wanalia. Saa huku wanalia wodini, wewe unaitwa na nesi, mke wako amejifungua. Huku tayari wanalia kuna mtu amekufa. Kwa hiyo tunabadilishana, hawa wanaondoka, hawa wanazaliwa, hawa wanaondoka, hawa wanazaliwa. Huo ni mfumo ambao Mungu ametengeneza wa kuendesha ulimwengu wake. Kwa hiyo tutanyofolewa, tutaondoka wote. Tutanyofolewa, tutaondoka. Unaona wamechomoka kina Kanumba, wakaja kina Mzee Kulola. Unaona anapita Mzee Kulola ni mhubiri, mwanzilishi wa EAGT. Kanumba ni mwanzilishi wa filamu. I mean one of the best people walioleta mapinduzi kwenye film industry. Alichomolewa. Unaona, anatoka hapo anakuja wanachomoa kina Masogange sijui. Anatoka hapo anakuja wanachomolewa kina Chibalonza. Anatoka hapo anakuja wanachomoa. Kwa hiyo kila sehemu Mungu anavuna kwenye shamba lake mmoja baada ya mwingine. Lakini sasa anavuna mmoja mmoja, sababu akivuna wengi kwa mara moja huzuni yetu inakuwa ni kubwa sana. Mfano walipovuna wakati wa ile ajali ya Mwanza, ya kivuko cha Mwanza, mamia ya watu, ile inakuwa inaumiza sana. Alipovuna wakati wa Dodoma kwenye ile treni ya ajali ya Dodoma, miaka ile iliumiza sana. MV Bukoba iliumiza sana. Unaona? Kwa hiyo ana namna ya kuvuna mmoja baada ya mwingine. Lakini ndivyo ulimwengu unavyoenda. Hawa wanakufa, hawa wanazaliwa. Hawa wanapanda cheo, hawa wanashuka. Hawa wanaongezeka, hawa wana hivyo. Ndio maisha yanavyoenda. Kwa hivyo upaswi kuhuzunika sana unapoondokewa na mpendwa wako, kwa sababu unajua ndio kawaida. Sisi ni wanadamu na maadamu pua zetu zinaangalia chini, tutarudi mavumbini. Mungu anamwambia Adamu kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Hayo tena kusaidia ili kwamba utapokutana na majanga ya msiba, basi usije ukalia mpaka ukakosa tumaini, usije ukachanganyikiwa mpaka ukaanza kuongea vibaya, unasema kwa nini Mungu ulimchukua huyu? Kwa nini ukamwacha huyu? Mungu hapangiwi. Mungu hapangiwi. Unaweza ukaona huyu ni mwema sana kwako kwa sababu kuna faida unapata kwake, lakini kwa Mungu anaweza akawa hana faida anayoipata hapo. So Mungu hapangiwi. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Mwanzo sura ya 3 na mstari wa 19. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 19. Mungu anamwambia Adamu, kwa jasho la uso wako utakula chakula. Kwa jasho la uso wako utakula chakula, hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa. Kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Kwa jasho la uso wako utakula chakula, hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa. Kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Kwa hivyo ukiwa hai fahamu, niko hai, lakini sitaendelea kuwa hai milele. Kuna siku nitaondoka. Na sio jambo la kuogopa. Upaswi kuogopa mauti. Unapaswa tu kujiandaa ili inapokuja kutokea uwe tayari. Upaswi kuogopa. Mtu aliye na Mungu, mtu aliye na Kristo hapaswi kuogopa mauti. Kwa sababu wewe unapokufa haufi, una transit. Unahama toka ulimwengu mmoja kwenda ulimwengu mwingine. Unahama toka ulimwengu huu wa mwili unaingia ulimwengu wa roho. Kwa sababu wewe ni roho. So upaswi kuogopa. Hivyo mtu anapoondoka fahamu tu ametransit. Amehama ulimwengu huu kwenda ulimwengu mwingine. Na kule aliko anaona, anasikia, anazungumza, anafanya kila kitu. Kila kitu kama kama wewe. Angalia Luka sura ya 16 mstari wa 18. Luka sura ya 16 mstari wa 18. Nitakusomea andiko hapa. Yes. Luka sura ya 16 mstari kuanzia wa 18, kuanzia mstari wa 19. Luka sura ya 16 kuanzia mstari wa 19. Andiko linasema, nasoma Luka 16:19. Akasema, Yesu anasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Ndio nilikwambia tofauti, kuna mtu ambaye anakufa, kuna mauti aina mbili. Kuna mauti ya kufa unalala, unaamkia upande mwingine, na kuna mauti ukifa umepotea, yani ukifa umeondoka kwa sababu hauna sehemu bora unayoelekea, na hiyo unachagua ukiwa hai. Basi anasema basi kule kuzimu, yule maskini Lazaro alipelekwa kifuani kwa Ibrahimu, paradise, mahali ambako watu wanaokufa wanaenda kupumzika wakisubiri kiama ya wote. So kuna paradise na kuna mahali pa mateso. Yaani kabla ya moto wa Jehanamu kuna mahali pa mateso pa kwanza pa watu ambao wanakufa bila Mungu, na kuna mahali pa pumziko panaitwa paradise, pa kusubiria ambako watakatifu wanakaa wakisubiria kiama, hukumu, ndio tuingie nchi mpya na mji mpya. So Lazaro akaenda paradise kifuani pa Ibrahimu. Alafu huyu tajiri akafa akaenda kuzimu. Kuzimu, kuzimu, mahali pa mateso. Anasema basi kule kuzimu yule tajiri aliyeinua macho yake alipokuwa katika mateso. Huyu anasema Yesu, sio mimi nimebuni. Yesu anatuelezea habari ya ufalme ujao, habari ya roho, wapi tunaelekea. Anasema basi kule kuzimu yule tajiri aliyeinua macho yake alipokuwa katika mateso akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani kwake. Kumbe mahali walipowekwa, nitaendelea kusoma, nitakuonyesha. Mtu anapokufa kuna mahali anaenda. Kama alikuwa mcha Mungu anaenda mahali pema, anaenda paradise. Sio, haingii kwenye ile mbingu mpya na nchi mpya. No, anaenda mahali pa pumziko pa kusubiri kwanza kabla ya hukumu ya mwisho. Na mtu aliyekuwa mwenye dhambi anaenda kuzimu, lakini anawaona wale wa paradise, anawaona na anaweza akacommunicate nao, anaweza kuzungumza nao, lakini yeye yuko mahali pa mateso. Na utaonyeshwa, nitakuonyesha hapa chini nini ambacho Yesu anaendelea kusema. Hii ni tafsiri. Yesu anatuonyesha habari za maisha yajayo. Kuna mitume wa dini zingine ambao waliulizwa itakuwaje kwetu baada ya kufa, wakasema mimi sijui nitakachofanywa wala wanaonifuata. Yesu anaelezea hata habari za kiama kitakuwaje. Anaelezea hata mtu akifa anaenda wapi na nini kinakuwa. Iko wazi kwenye Luka sura ya 16 kuanzia mstari wa 19. Anasema akalia akasema, yule tajiri aliyekuwa kwenye mateso akalia akasema, e Baba Ibrahim, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Kwa hiyo yuko kwenye moto, bado hajaingia kwenye hukumu ya mwisho, lakini baada tu ya kufa, sababu hakuwa na Mungu, alikuwa mwenye dhambi, ameshaingia kwenye moto tayari kabla hata ya kiama. So unaenda unachomwa kwanza hapa unachomwa kwanza kabla ile kiama ya mwisho, na siku ya kiama tena unapigwa hukumu sasa. Ndio yani ni kama hapa ni maabusu. Kwa hiyo kwenye maabusu kwenyewe unapata mateso, sababu maabusu kwenyewe haulalii godoro nini, bado ni mateso. Alafu unaenda kuhukumiwa sasa kufungwa maisha. Kwa hiyo kuna mateso ya kwanza baada tu ya kufa, pap, umekufa umeondoka, unaamkia sehemu nyingine, unakuwa na akili timamu, unaelewa, unajua kinachoendelea, unatambua hata majina ya watu unayatambua. So ukimuona Chibalonza, Angela Chibalonza, unakumbuka huyu ni Angela Chibalonza, alikuwa anaimbaga kule duniani. Ukimuona kama ni Nyerere utamwona yule alikuwaga Rais Nyerere. Unawaona na unawakumbuka. So mtu akifa sio kama anapoteza kumbukumbu. No, ni tu mwili unabaki, lakini roho yake imeondoka, ameenda sehemu. Ndicho ambacho Yesu anatuonyesha hapa. Kuna mahali ameenda. So hajapotea, kuna mahali tu ameenda. Ametransit. Ametransit. Aha. Anaendelea kusema, akalia yule tajiri akiwa kwenye moto akasema, "E Baba Ibrahim, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, yani kwenye maji, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu, ninateswa katika moto huu." Tajiri analia akiwa motoni. Ibrahimu akasema, na unisikilize. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo hivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Wewe uliyapokea mambo mema ukiwa hai, maana ulikuwa huru kufanya anasa ambazo unazitaka, kwenda klabu, kulewa, kuchukua machangudoa, kuchukua mashoga, kufanya kila uchafu unaofanya, wakati mwenzio anaumia. Hata akitamani kuchepuka anakumbuka da, kuna Mungu, anaacha. Wewe ukijisikia unachepuka, hauna mtu anayekuzuia, na unasema hamna mchungaji anaweza akaniambia kitu, au ni matapeli wanakula hela zetu tu. Unalinga sasa, si uko hai? Ngoja, kuna siku tutakutana mahali. Alright. So Ibrahimu anamjibu anasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Mstari wa 26, nasoma Luka 16 mstari wa 26. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasiweze kuja kwetu. So mnapokufa, mnapo transit, au wanaoingia kuzimu, Wakatoliki wanaita toharani mahali pa mateso, au stand ya transit. Yani ni kama unapokuwa unasafiri na ndege. Kwa mfano, kuna wakati nilikuwa nasafiri nikiwa natoka Nigeria naenda Ethiopia, tukapitia Togo kama transit, tukapitia nchi ya Togo kama transit kusubiri kubadilisha ndege. Kuna ndege ambayo ilikuwa inatoka Emirates ambayo inakuja kutubeba tukiwa Togo, kutuchanganya kwenda Ethiopia. So kile ni kituo cha transit. Pale mnashuka, mnapewa mizigo yenu ambayo mlipanda nayo on board. Ile mizigo ya chini wao wanabadilisha wenyewe, lakini mizigo uliyopanda nayo on board unashuka nayo, unakaa pale, unasubiri, utakunywa chai pale kama una hela, kama huna utabung'aa. Utakaa hapo kama ni masaa 3 au 5 mpaka ile ndege nyingine ije. So hiyo ndio inaitwa transit. Kwa hivyo na kuna kwa wale wa treni, kuna wale ambao walikuwa wanatoka Kigoma, wanalala Tabora, wanasubiri treni ya Mwanza kuja kuwachukua pale kuja Dar es Salaam. Yeah? So transit ni kituo. Kwa hivyo unapokufa hapa leo, kabla ya kiama ya wafu, kabla ya siku ya mwisho ya kuhukumu ulimwengu wote, kuna mahali unaenda transit. Na transit hii ina VIP na ina sehemu ya mateso.
VIP ni kwa wale ambao walimcha Mungu, wanapita sehemu ya raha, kuna vinywaji, kuna viburudisho, wanatulia kule. Lakini hawa ambao walikuwa wanaishi maisha ya dhambi, hawataki kumcha Mungu, hawataki kusali, hawataki kuwa watakatifu, hawataki kumpendeza Mungu, wanadhani kwamba wamemaliza, sababu ana uhuru wa kuamka muda anaotaka na kulala muda anaotaka, anadhani amemaliza kila kitu. Hawa wanaingia kwenye mateso moja kwa moja, na katikati yao kuna shimo kubwa. Ndio maandiko yanavyoeleza hapa. Sibuni story hii, ni maandiko yanavyoeleza. Katikati yao kuna kuwa na shimo kubwa ambalo wanaotaka kutoka huku paradise kwenda motoni, kwenda kuzimu, hawawezi. Na wale wa kuzimu wakitaka kutoka kukimbia ule moto na yale mateso, wahamie upande wa pili wa paradise, hawawezi. Hawawezi. Kwa nini? Kwa sababu inawezekana ukawa ni mtakatifu mcha Mungu, alafu mzazi wako akawa hamchi Mungu, au mtoto wako, then ukafa na yeye akaja akafa. Sasa ukiwa unamuona kwenye moto unaweza ukasikia uchungu, ukataka uende kumchukua kule umlete huku. Mungu alijua kabisa, ndio maana akaweka shimo kubwa. You cannot, mnaweza communicate mkasikiana, mkaongea, mkawa. Unaona hapa Ibrahim anaongea na yule tajiri na Lazaro anasikia, lakini hawawezi kukaribiana, maana kuna kizuizi. Anasema akasema basi, tajiri anasema basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Sasa amefika motoni, utajiri anaona kwamba pesa yake haimsaidii, umaarufu wake haumsaidii. Anaanza kumuomba Ibrahim kwamba naomba mwambie basi Lazaro arudi kule duniani na ndugu zangu watano, awaambie wajirekebishe, wamtafute Mungu, waanze kusali ili wasije wakaingia hapa nilipo. Ameanza kuingiwa na huruma kwamba okay, mimi nimeshateseka, nimesha boogie step, nimesha yakanyaga, nimeshafulia, nishapoteza ramani, niko kwenye moto sasa. Now basi na ndugu zangu, naomba arudi Lazaro akawaambie. Sikia jibu analopewa. Sikia jibu analopewa. Ibrahim akasema, wanao Musa na manabii. Wanao Musa, wanao kina Pastor Nick. Na wawasikilize wao. Akasema, la baba Ibrahim. Tajiri anajaribu kutengeneza mazingira. Anasema hapana baba Ibrahim, lakini kama akiwaendea mtu aliyetoka kwa wafu watatubu. Kwamba akifuka mtu akarudi awaambie habari za Mungu watatubu. Ibrahim akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii hawatashawishiwa hata mtu akifufuka kutoka kwa wafu. Wasipowasikia Musa na manabii hawatashawishika hata akifufuka mtu kutoka kwa wafu. Kwa hiyo kama wasipotusikiliza watumishi wa Mungu tunapowaambia kwamba jamani, chezea karata zako, lakini kuna siku utarudisha namba, kuna siku utaondoka. Kama watu watasikiliza sisi, hata angefufuka Pilato leo awaambie kuna moto, hawataamini, hawatasikiliza, kwa sababu sikio la kufa halisikii dawa. Hiyo ndio maana ambayo Ibrahim anasema hapa kwenye andiko hapa. Yesu anatuonyesha kwamba hey, kumbe kuna kufa, kuna kiama na kuna mahali watu wanaenda. So kama mtu alitengeneza maisha yake vizuri, hauna haja ya kuhuzunika, unajua ameenda mahali salama. Lakini kama alizingua, lakini pia huwezi kuhukumu kwa sababu huwezi kujua kabla roho imtoke alifanya nini. Maana kuna wengine ambao unakuta huwa wanahukumu watu wakisikia fulani amejiua. Nimewahi kwenda kuzika misiba miwili kama mchungaji ya watu waliojiua, na wachungaji wao walikataa kuwazika. Misiba mitatu mpaka sasa, mitatu, yes. Kuna mmoja alikuwa ni teja, alikuwa kanisani akaumizwa na msichana aliyekuwa naye kwenye mahusiano, akaacha wokovu akaingia kwenye uteja. Na alipoingia kwenye uteja, baada ya muda fulani akiwa anajiduga akakosea mshipa, akajichoma mshipa usiokuwa sahihi, akafa. Kwa ni kama mtu aliyejiua. Sasa wachungaji wake walipofuatwa wakagoma, wakasema hawezi kumzika kwa sababu kwanza sio mshirika wao. Nikapigiwa simu na ndugu yake, nikaenda kumzika. Kwa sababu huwezi kujua wakati anahangaika, alipokuwa anaona roho inatoka, alishawahi kuokoka, anajua habari za Mungu, huenda alitubu, who knows.
Mwingine nenda kumzika ni binti ambaye nafikiri alikuwa house girl wa mtu, akapata ujauzito na yule mtu aliyekuwa amempa ujauzito akaukataa. Alipowaza nitafukuzwa hapa, akawaza maisha ya kijijini kwao atakapoyarudia, akaamua kunywa sumu. Naye huyu pia nikaenda kumzika. Mwingine watatu alikuwa mtumishi, naye akakata tamaa, I don't know what happened, akajiua. Naye pia wachungaji, kila aliyekuwa anaitwa anakimbia. Mimi nikaenda nikakomaa nikamzika, kwa sababu najua wakati anateseka anatetea roho, huwezi kujua labda alitubu. So mimi huwa sihukumu mtu akishakufa, maana siwezi kujua. Mtu anaweza akatubu sekunde. Kuna wakati mtu nakuta kweli anaishi maisha ya dhambi, lakini kuna dhamira wanazungumza ndani yake. So who knows? So, usije ukahukumu mtu hata kama alikuwa nani. Anayejua alikoelekea ni Mungu. So wewe cha kufanya tu ni kumshukuru Mungu na kuzungumza mema yake. Maana kuzungumza mabaya alikuwa anayafanya haitasaidia, hayupo tena, wala hawezi kusikia, hawezi kuonyeka tena, maana ameshaondoka. So ili kushinda kupambana na huzuni ya msiba, cha kwanza tambua kwamba wote tutakufa. Wote tutakufa. Wote tutakufa. Hakuna ambaye ataishi milele. Ngoja nikuonyeshe. Kwenye Biblia nzima unaposoma hao manabii kina Musa, Yeremia, Isaya, Samsoni, Samueli. Yes, Penny anasema wanakataa kumzika mtu. Ya, wanagoma kuzika sababu amejiua. Mi wanazika, mi I don't, mi si hukumu. Kazi yangu ni mchungaji, ni kufariji waliobaki na kuwahubiria waliobaki. Huyo aliyekufa ashamaliza 50 zake. Huyo sina kazi naye tena. Sababu hata mkigoma kumzika atazikwa na site. Kwa hiyo ni kumfukia aende. So Biblia nzima kina Lazaro wote hata ambao Yesu aliwafufua walikufa tena. Mitume wote 12, mitume wote 12 ni marehemu, walikufa. Petro alikufa, Yohana, Matayo, Simeoni, wale wana wa Lawi wote walikufa. Kina Esther tunawasoma na nabii sijui nani, Queen Esther, Malkia Esther, Mordekai walikufa. Kina, you can name them, wote unaowafahamu wewe walikufa, kasoro Elia na Henoko. Yesu mwenyewe ingawa ni Mungu 100% na mwanadamu 50%, alipokuja katika mwili alikufa. Mwili ulikufa, roho yake haikufa. Alitoa roho yake kwenye mwili, alionja mauti. So kila mtu ataonja mauti, hakuna shujaa, hakuna shujaa. Hata ungetoa unabii wa namna gani, kina Petro walitembea juu ya maji, kina Paulo vivuli vyao viliponya watu, yaani kivuli chake akipita wagonjwa wamepanga foleni wanainuka, kama wamepooza hata maiti zinafuka kwa kivuli cha mtu. Leso yake inatumwa nchi nyingine, watu wanapona kule, eh? Lakini bado walifika mahali wakafa, kwa sababu Mungu alishasema umetoka mavumbini, mavumbini utarudi. So utaki huyo aliyefariki afe, ulitaka afe nani mwingine? Ndio saa yake ya kuondoka. You thank God, unamshukuru Mungu. Huna haja ya kuanza kulaumu, kwa nini Mungu umeruhusu mama yangu ameondoka? Kwa nini Mungu umeruhusu baba yangu ameondoka? Kwa nini Mungu umeruhusu? Eh? Hauna haja ya kunung'unika, kwa sababu mauti ipo na kila mtu ataipitia, na kila mtu kwa staili yake. Wako ambao wataondoka kwa bodaboda, bodaboda tu ita crash, ataondoka. Wako ambao ni malaria, wako ambao atalala tu aamke hayupo, wako ambao wataanguka bafuni, wako ambao atakuwa kwenye mkesha, wako ambao anakuwa anacheza mpira anakimbia, moyo unalemewa anaenda. So kila mmoja ana staili yake ya kuchomoka, lakini wote tutapita. Hata miaka mingi ijayo, kwa neema ya Mungu, hata mimi pia nitakuwa sipo. So watakuwepo wameinuka manabii wengine na watumishi wengine, na teknolojia imeongezeka. So we will all go. We will all go. So tujifunze tu kutengeneza maisha yetu. Kutengeneza maisha yetu.
Maana kila mtu ataondoka. Ukishafahamu hicho, unapata faraja kwamba hey, kumbe kufa ni kutangulia. Kumbe kufa ni kutangulia. Haimaanishi kwamba tumechukiwa na Mungu mpaka tumeondolewa baba yetu au mama yetu, au Mungu sio mzuri, au Mungu hatujali, kwa nini ametuumiza hivi? No, kila mmoja ataondoka. So we thank God. Tunaanza kuangalia sisi tuliobaki tunapambana vipi. Tunaanza kuangalia tuliobaki tunapambana vipi. Kwa hiyo ukiwaza haya na ukayajua mapema, unaweza kukabiliana na huzuni. Jambo la pili, asante mnaobarikiwa na somo. Asante mnaobarikiwa na somo. Mungu awabariki sana. Jambo la pili, kuna maswali naona yanatokeza hapa. Kabla nataka kwenda jambo la pili na maswali yanakuja. Kuna mtu anauliza, sasa vipi mtu ukimwombea marehemu ambaye ameshakufa anaweza akatolewa kwenye mateso? Kulingana na andiko ambalo nimelisoma hapa, nafikiri ulikuwa unanisikiliza vizuri. Si nani ameuliza huyo hapa? Ameuliza nani? Let me see. Lili Kamoga. Lili Kamoga. Lili, nafikiri nilikuwa naelezea hapo nyuma kwa habari ya toharani na nini, kwamba kuna shimo kubwa kati ya walioko mbinguni na walioko paradiso na walioko motoni. Na huyu alijaribu kuomba hata apewe maji akanyimwa. Akaomba basi mtu atoke mbinguni arudi duniani kuhubiri, akanyimwa, which means ukishakufa ndio imetoka. So hata mkifanya misa ya kutubu kwa ajili yake na kumuombea rehema, it doesn't happen. Mungu hayuko tena kwenye fungu la kusamehewa dhambi tena baada ya kufa. Kama anataka msamaha wa dhambi, atubu akiwa hai. Akisha kufa ni mtu mwingine kabisa, yuko ulimwengu mwingine ambao hauna kusamehe dhambi, hamna nini. Roho hazinaga msamaha huko. Kama roho zingekuwa na msamaha, shetani angesha tubu na akarudi mbinguni. Lakini roho hazina kusamehewa tena. Msamaha tulipewa tu wanadamu. Hata malaika walioasi wakafukuzwa mbinguni, hawakutubu. Ndio hao ni mapepo yanazunguka huko duniani. So mtu akisharudi kwenye hali yake ya rohoni, hawezi kutubu tena, hawezi kuombewa tena. Huyo ndo ameenda. Kama aliingia motoni ndio nitolee forever. Kama aliingia mbinguni ndio nitolee forever. So hatunaga ibada za kuombea waliokufa. It's just a wastage of time na mafundisho dhaifu. Mafundisho dhaifu. So namba mbili, jinsi ya kukabiliana na huzuni ya msiba. Jinsi ya kukabiliana na huzuni ya msiba. Wewe kama mwanadamu umeumbwa na hisia, una hisia. Ile mind yako ina utashi, una hisia. Una hisia. Naomba tuwe makini na somo nalofundisha. Haya mambo ya kuniuliza si sabato si na nini sio somo lake. Let's focus on the subject that I'm trying to teach. Na nazungumzia jinsi ya kukabiliana na huzuni ya msiba. Tu focus hapo. Kama una swali uliza kwenye eneo hilo. Kwenye eneo hilo. Wewe wa sabato si ni Jumapili au Jumanne, hatuabudu siku, tunaabudu Mungu. Kwisha, tuendelee mbele. So namna ya pili, wewe ni mwanadamu, una hisia, una moyo. Una hisia, una moyo. Una hisia, una moyo. Unaumia, unahuzunika. Mtu ulimzoea, mtu ulimpenda, alikuwa kwenye part ya cycle yako ya siku, alikuwa kwenye part ya alikuwa kwenye part ya maisha yako. Unaona? Alikuwa kwenye part ya maisha yako. Alikuwa kwenye part ya maisha yako. So lazima utamkumbuka. Kujua kwamba sitamuona tena.
Kujua kwamba, asante Good Luck Gosbert anasema naomba maswali utaruhusu mwisho, mtu wa Mungu. Asante, asante Good Luck. Mungu akubariki mwanangu. Kujua kwamba huyu mtu sitamuona tena. Let's say alikuwa ni msaidizi wako. Mfano mimi niliwahi kuondokewa na msaidizi wangu kanisani. Mtu ambaye kabla sienda kuhubiri naweza nikamtuma nenda kaongoze maombi. Kaenda akaliamsha pale pakawa fire. Nikija nakuta hali imekaa vizuri. Hata kama nimeingia kanisani nikakuta praise team wamevurunda, vitu havisomeki, naweza nikamtuma akapanda akaamsha vikaeleweka. Sasa mtu kama huyu alipoondoka niliumia. Niliumia, moyo ulicrash. Moyo ulicrash. So jiruhusu kuhuzunika, usijikaze. Umenielewa? Sio dhambi kulia. Sio dhambi kulia. Maana kuna wengine wanaambia no, no, usilie, usilie kama wasioamini. Hao wanaokuambia hivyo wanakufanya utunze uchungu, utabasti. Ni ruksa kulia. Lakini sasa usilie kama asiyeamini. Wewe lia tu kwa sababu ule uchungu upo unataka kutoka. Jifungie mahali, kama ni chumbani, lia. Ukisikia hata ukisikia kupiga yowe, piga hata moja hivi tu. Ili tu utoe moyo uchujuke. Usikaze na huo uchungu. Sababu ukikaza huo uchungu huo uchungu utakuja kutokea mahali pengine ambapo sio sahihi. Kubali kuhuzunika, ile yani kuruhusu moyo wako kuchuja. Wakati mzee wangu amefariki, baba yangu mzazi alipofariki, msiba ulikuwa nyumbani kwangu. Alifia nyumbani kwangu hapo Mbezi Beach. Na nikawa naangaliwa kufanya vitu vingi. Nikawa naangaliwa kufanya vitu vingi kama mtoto wa marehemu, na nikawa kama kiongozi kwenye familia. So nikawa naangaliwa kufanya vitu vingi. Sikupata muda wa kuhuzunika kama wenzangu. Wenzangu walikuwa wanalia, Wenzangu walikuwa wanalia. Wenzangu walikuwa wanalia, wanazimia, wanazimia, wanabembelezwa, wanahuzunika. Mimi niko pale, niko pale najikaza. Huku nimejibu hiki, huku nimepigiwa simu nyumbani. Sasa mwili unakuja lini? Mnafanyaje? Vimepanda vimeshuka. Nikawa sina nafasi ya kulia. Kwa hivyo ile hali ikanisumbua hata baada ya msiba kuisha. Mi ule msiba haukuisha moyoni mwangu. Msiba uliisha, lakini bado msiba uliendelea moyoni mwangu. Na ile hali ilikuja kunifanya kitu kibaya sana, kwa sababu sikupata muda wa kuchuja, kulia, kuhuzunika kama wenzangu. Kwa hiyo uchungu ukabaki ndani, ukaja kutokea maeneo yasiyokuwa sahihi. Nilianza kufanya vitu vya ajabu sana, vya ajabu mno, vibaya, kwa sababu tu uchungu na ile huzuni ilikuwa inanipelekesha. Nikaanza kuona watu wote wanipendi, watu wote wanithamini, hawana msaada kwangu, hawana faida kwenye maisha yangu. Nikaanza kujionea majanga tu kwa sababu ya ile hali ya maumivu yaliyokuwa yamekaa ndani yangu. Now tunaendelea na video hii kwenye sehemu ya pili. Naomba usikose sehemu ya pili kwa sababu muda wa hii video umeisha. Naendelea kwenye sehemu ya pili. Jiunge nami ndani ya dakika chache kwenye sehemu ya pili. Usiondoke, usiondoke. Jiunge nami sehemu ya pili ya somo hili. Naendelea kuelezea jinsi ya kukabiliana na huzuni.